Na hapa naongea na katibu wa Umoja wa Vijana.
Kama nilivyozungumza, mimi kwa majina naitwa Karimu Model Katiasani Makoke, ni katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana kata hii ya Nkwenda.
Sikiliza.
Lakini pili, mimi nipende kumshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan, jemedari wa chama chetu cha Mapinduzi, ambaye ni amiri mkuu wa jeshi. Mimi kama katibu wa Umoja wa Vijana wa kata hii ya Nkwenda, kama tunavyojua kwamba chama jeuri yake huwa ni vijana, na mimi ndo maana unaona nina katibu wangu wa chama wa kata yangu hii ya Nkwenda. Lengo kubwa ni nini? Ni kuja kuhakikisha tunaenda kusimama na zoezi hili la kutoa fomu ya kiserikali kwa ajili ya kwenda kumtembeza mgombea wetu wa kata hii ya Nkwenda ambaye ni Bwana Edward Katunzi Kubalienda. Kwa hiyo mimi nimekuja kama mwakilishi wa jumuiya yangu ya Umoja Vijana na katibu ambaye ni nguvu kazi ya chama. Kwa hiyo hilo ndo la kwangu. Nimekuja niunge jitihada na katibu wangu wa chama tuhakikishe tunaenda kusimama kwa ajili ya kuhakikisha chama chetu kinapatiwa kura za kishindo. Kwa hiyo mimi ninadhani ya kwangu ni hayo. Kama una swali unaweza ukanioje, Mheshimiwa mtangazaji.
Labda na kama katibu wa vijana, mara nyingi vijana walio wengi kwa sasa hivi inaonekana hawavutiwi na siasa. Labda ni neno gani ambalo unaweza ukawaeleza vijana? Ukiuliza vijana walio wengi wanakwambia sisi tupo kwenye kazi tu, habari za siasa tumeachana nazo. Unahisi ni kwa nini vijana kwanza wanapoteza mvuto wa siasa? Lakini pia ni neno gani ambalo unaweza ukawashauri, kwa sababu vijana walio wengi wanajifanya wako kinyume na siasa? Karibu tueleze.
Of course unajua kitu, nyumba ili iweze kujengwa vizuri inahitaji msingi wenye uimara, na ndio maana wajenzi wanasema nyumba nzuri wanaangalia kwanza ule msingi. Ninadhani mimi tangia nichaguliwe mwaka 2022 kutawazwa kuwa katibu wa Umoja wa Vijana wa kata hii ya Nkwenda, kwa kweli ni ukweli usiopingika kwamba hapakuwepo vijana wa kusema kwamba wao wanahamasika kwenda kwenye chama ili waende kushabikia mambo ya siasa. Lakini tangia mimi niingie kama katibu wa Umoja wa Vijana, wanaangalia na wamepata mwamko mkubwa sana, kwa sababu mimi hapa ninapokuambia ninashirikiana na viongozi wa serikali ambao wamechaguliwa kuhakikisha tunatatua kero za vijana. Mwisho wa siku unakuja kujikuta wale vijana sasa wanakuja kuona umuhimu wa ile nafasi, aidha wawiwe kwenda kuigombea na wao. Lakini pili, mimi nimeona kwa mwamko walioonyesha mpaka vijana wenzangu na mie wamejitokeza kwenda kuomba nafasi za uongozi, aidha udiwani hata ubunge, na mpaka leo hii mimi najivunia kwa sababu hata huyu diwani Bwana Edward Katunzi Kubalienda ni kijana ambaye hajazidi kwenye jumuiya yangu ya Umoja wa Vijana. Kwa hiyo mimi ninavimba nikijua kwamba mimi ni namna gani hii sekta ya Umoja wa Vijana nimeweza kuipaisha kwa kata yangu ya Nkwenda.
Kumekuwa kuna tabia ya vijana wengi kujikita kwenye swala la uchezaji wa kamari. Wewe kama katibu wa jumuiya ya vijana, nini wito wako, lakini nini ambacho pengine unakifanya ili kuhakikisha vijana hawa pengine wanabadilisha mtazamo, wanajikita katika utendaji wa kazi kwa maana ya kuzalisha kipato kwa ajili ya familia zao?
Nashukuru sana hapo Mheshimiwa mtangazaji. Mimi kama katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana, moja ya mambo ambayo niliwaahidi wapiga kura wangu wakati wananichagua, niliwaambia nitaenda kuhakikisha ninaleta fursa au ninaomba fursa, kwa sababu hakuna mtu anayejiweza isipokuwa ukiwezesha unaweza. Mimi kama katibu wa Jumuiya ya Vijana, mpaka mimi sasa hivi ninaenda kutanua wigo, kwa sababu tulikuwa kwenye michakato ya kura za maoni na nini, lakini watoto waro wengi waliokuwa mtaani wanatangatanga kwa ajili ya kucheza kamari na nini. Nimeenda kushirikiana na viongozi wangu kuanzia 2022 nilipoteuliwa kuchaguliwa mimi mpaka leo hii tunapozungumza, Nkwenda waro wengi wanaiona kwamba inaenda kuamka. Sio kuamka tu, labda zile michezo ambayo wewe mwenyewe umejikita kwa kuuliza zinaenda kupatiwa mwarobaini.